Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Siku nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kupitia namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Moja kwa moja tunaanza udukuzi Jumatano ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni chanjo ya ukimwi kuanza na watu 56. Kwa nini na namna gani? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mnyukano waziri Askofu Gwajima washika kasi, habari katika ukurasa wa 5. Samia ataja mbinu mpya kuhusu Uviko 19, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika kundi la Taliban lilivyochukua nchi ndani ya siku 10, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia Mwananchi limeandika Mramba atakumbukwa kwa mambo mengi, habari katika ukurasa wa 7. Makabiliano ya polisi wavuvi yaua mmoja, habari katika ukurasa wa 2. Ole Sabaya asomewa maelezo upya akana, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Habari Leo Jumatano leo, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa mwelekeo janga la corona, SADC ataka athari za kiuchumi zitumike kama fursa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika Profesa Ole Gabriel kuongoza mahakama, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Wakuu wa SADC wasifu kubadili uongozi kwa amani, habari katika ukurasa wa 2. Sabaya wenzake wasomewa mashtaka upya, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika gharama kurasimisha eneo sasa ni 130,000, habari katika ukurasa wa 3. Askofu Gwajima kukamatwa, habari katika ukurasa wa 2. Lakini gazeti hili pia limeandika Mramba Mwakipesile wafariki, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Jipatia nakala yako ya gazeti la Habari Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ninalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu. Lenyewe limeandika serikali yashindwa kumvumilia Gwajima, waziri wa afya aagiza kamatwe, amtuhumu kuvuruga serikali, wizara vita ya korona, akishindwa kuwasilisha ushahidi wa kisayansi, sheria kuchukua mkondo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika Samia aipa mbinu SADC, agusia ushauri wa JPM, habari katika ukurasa wa 4. Uteuzi mpya Profesa Ole Gabriel apelekwa mahakamani, habari katika ukurasa wa 4. Basil Mramba afariki kwa korona da, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika shaka wapinzani wajifunze Zambia, demokrasia sio fujo, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika Askofu Gwajima matatani, waziri aagiza polisi wamkamate, kisa inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika vigogo bandari watumuliwa na bunge, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe likiandika Samia aomba teknolojia ya utengenezaji chanjo ya corona, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Paroko afutiwa shtaka kumpa mtoto ujauzito, habari katika ukurasa wa 4. Waliohukumiwa kunyongwa kwa kumuua mama wafutiwa adhabu, habari katika ukurasa wa 7. Basil Mramba afariki dunia, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pia limeandika jina la Sabaya laibua mvutano kisheria kortini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini kumbukwe, Nipashe michezo limeandika Hababu ahidi makubwa Simba Queens michuano ya CAF, habari katika ukurasa wa 23. Tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Askofu Gwajima kitanzini, msimamo wake kuhusu chanjo ya COVID-19 wa mponza. Waziri aagiza jeshi la polisi TAKUKURU kumkamata na kumhoji ili athibitishe kauli zake, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia azitaka nchi za SADC kutumikia wananchi wake, habari katika ukurasa wa 4. Amteua jaji mkuu mstaafu Chande mkuu wa chuo kikuu ardhi, Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Bazili Mramba afariki dunia kwa COVID-19, habari katika ukurasa wa 5. Jina la Sabaya lazua majibishano ya kisheria mahakamani, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika Waziri Gwajima atoa ufafanuzi kuhusu matumizi ya dawa asili na umuhimu wa chanjo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia katika michezo, waziri mkuu aagiza kurejeshwa kwa michezo ya Shimiwi, habari katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti lenyewe likiandika Yanga yashtua Waarabu kwa nini? Kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti limeandika kwa uzuri zaidi, live kutoka Morocco, Simba shangwe miaka mitatu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fundi atua camp. Fundi gani huyo? Huyo ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Tukiachana na Mwanaspoti, ninalo gazeti la Champion. Champion lenyewe limeandika hakuna kulala, Nabi aanza na dozi ya kibabe Yanga, awapigisha tizi mastaa mara mbili kwa siku, yaomba Simba mechi ya kirafiki, chama la Yanga kamili litombo ndani ya nyumba, yaifunika Simba yafikia hoteli ya kifahari. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika kocha Simba watabiria makubwa Sako na Banda, Waarabu kuwapima Simba Morocco. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Champion limeandika Simba inashusha tu vifaa. Pata nakala yako ya gazeti la Champion Jumatano ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti la Habari Leo michezo lenyewe limeandika Bashungwa azipa tahadhari Simba, Yanga, Azam. Yanga usajili wetu umejitosheleza. Lakini pia Matola amwagia sifa beki mpya. Beki gani huyo? Ni beki mpya wa klabu ya Simba. Kwa nini? Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa Habari Leo ambao unaandika habari za michezo na burudani. Nancy Sumari amwenzi Samia kwa kitabu, habari katika ukurasa wa 21. Shime atamba kung'ara kwa Safa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kuacha comment hapo chini tupate kujua mawazo yako kwa kile ambacho unakisikia kupitia katika udukuzi wa kurasa za magazeti ya Tanzania.